Nasimama mbele hapa kueleza kero dhidi ya raia wa China anaitwa Bwana Wang Zhijiang, maarufu sana kwa jina la John.
Mimi nina taarifa nyingi sana kuhusiana na huyu Mchina. Juzi amekuja askofu kabisa, kamtapeli milioni 26. OCD, fanya juu chini, mfuate mwenyewe, usimpigie simu. Chukua gari langu, chukua gari langu, Miraji mpeleke, mfuate umlete popote alipo.
Naam, ni siku ya kwanza kati ya zile siku tatu za kliniki ya kusikiliza kero mbalimbali za wakazi wa jiji la Arusha. Kiswahili TV tumefika hapa kukuletea taarifa zote ambazo zinaendelea katika viwanja hivi vya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Felician Mtahengerwa. Na kubwa zaidi lililotikisa kwa siku ya leo ni kuhusiana na Mchina anayemiliki gereji maeneo ya Mbauda hapa hapa jijini Arusha kuweza kudhulumu baadhi ya wateja wake ambao walikuwa wakipeleka magari yao kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo pale, hayawezi kufanyiwa matengenezo kwa wakati au matengenezo hayo hayakuweza kufanyiwa kwa wakati. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Felician alitoa maagizo Mchina huyo aweze kufatwa haraka iwezekanavyo na kuweza kuletwa hapa ili aweze kujibu mashtaka. Naomba nikupatie wasaa mzuri wa kutazama story hii kwa ukaribu zaidi.
Kwa jina naitwa Noel Kikwale, ni mkazi wa Arusha, lakini pia ni mtumishi wa umma, ni afisa mazingira, ofisi ya Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, yani NEMC, ofisi ya Kanda ya Kaskazini. Nasimama mbele hapa kueleza kero dhidi ya raia wa China anaitwa Bwana Wang Zhijiang, maarufu sana kwa jina la John. Huyu bwana John anamiliki gereji Mbauda inaitwa YBN Great Wall Garage Limited. Ni raia wa China ambaye ana gereji yake pale. Kama ukiwa unaenda kwa Morombo upande wa kushoto utakuta kuna ukuta mrefu pale imeandikwa gereji na ameandika aina mbalimbali ya magari ambayo anatengeneza. Sasa mimi tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2023 nilipeleka gari yangu pale kwa ajili ya matengenezo. Ikakaa pale huku nikiwa natafuta pesa kwa ajili ya aanze shughuli, maana yake aliniambia amekuwa na kazi nyingi pale, lakini gari imeenda mahali sahihi na yeye amebobea kwenye kutengeneza magari, ana vifaa vya kisasa, lakini pia anafanya kazi haraka. Akaniambia yani, kama ikitokea umepata pesa fulani walau milioni 6.5 kwenda juu, gari yako mimi nitaitoa ndani ya siku 10. Basi mimi nikaendelea hivyo hivyo taratibu taratibu, nikipata milioni natuma, nikipata 500,000 natuma, milioni 2 natuma, kwa sababu ilikuwa kuirekebisha ile gari ni Mitsubishi Outlander ambayo ilikuwa imegonga kwa mbele, kuna part ilikuwa badilishe. Akasema hapana, hamna shida, mimi nitarekebisha hiyo gari kwa milioni 11. Kwa hiyo mpaka kufika tarehe 24 mwezi wa 11 nikawa nimelipa kila kiasi chote cha pesa, nikiwa nimeambiwa kwamba tayari ameshaagiza parts za ile gari kwa pesa yake. Kwa hiyo aliomba sana kupata ile pesa ili imsaidie kurudisha, kwa sababu alikuwa ameazima pesa kwa ndugu yake, kwamba ndio maana akaomba sana kama nina uwezo nifanye kila namna ipatikane ile pesa ili arudishe kule alikoazima, kwa sababu parts tayari ziko njiani, alafu apate na hela ya kulipa mafundi. Nikasema sio mbaya, kwa sababu kama ndani ya siku 10 gari yangu itakuwa tayari, wacha nimpe hii pesa gari yangu irudi barabarani, maisha yaendelee. Lakini cha ajabu sasa, licha kumaliza milioni yote 11 tarehe 24 mwezi wa 11 2023, yule bwana akaniambia hamna shida, yani bosi, nitapambana ndani ya siku 10, Krismasi utakuwa uko na gari yako, hamna shida kabisa. Mimi na vifaa vingi hapa na migi mashine, yani si mimi ni tofauti na mafundi wengine, usiwe na wasiwasi kabisa. Na bahati mbaya nikawa au nzuri, nikawa na safari ya kwenda nchini India ambako niliondoka mwezi wa 11 tarehe 19.
Nikakaa siku 21 kule. Nimerudi tarehe 20 mwezi wa 12 kutua tu airport, nikampigia simu, bwana nakuja kupitia gari yangu, manake na imani itakuwa tayari. Akaniambia, sasa bosi, unajua niliagiza mimi ile vifaa kule Dar es Salaam, lakini yule jamaa kule Dar es Salaam alikula ile hela, na mimi saizi nahangaika kutafuta pesa nyingine kwa ajili ya kuleta parts nyingine. Nikamwambia ese, mambo gani hayo? Mimi hutaki kuniambia hizo habari kwa sababu sio makubaliano. Kwanza haiwezekani kama ni watu ambao unafanya nao kazi unachukua parts kwao, inakuwaje mtapeliane? Nikamwambia mimi sitaki. Akaniambia basi bosi, naomba yaishie hapa hapa, asifike mbali, nivumilie mpaka mwisho wa mwezi, yani mwisho wa mwezi wa 12. Na tukumbuke ilikuwa ni kipindi cha sikukuu. Basi hizo tarehe za 31 sikuona haja ya kumfuata pale gereji kwake. Nikasema ngoja nisubiri mpaka mwaka mpya uishe, kwa sababu mwaka mpya ni tarehe 1 mwezi wa kwanza. Baada ya mwaka mpya niende pale. Kwa hiyo tarehe 2 baada ya kufanya majukumu ofisini, tukatoka pale na wenzangu tukaenda pale gereji. Tukamkuta huyu bwana akatupokea akasema, bwana isee, nilishaagiza zile parts bwana nyingine, hamna shida, ziko njiani, nivumilie tu kabla ya tarehe 15 mwezi wa kwanza gari yako itakuwa tayari, nitakuletea aidha ofisini kwako kwa sababu napafahamu, au utakuja kuichukua mwenyewe. Kwa sababu nilikuwa na wenzangu tukashauriana pale, wakasema bwana, hebu kwa sababu tumevumilia kipindi chote, hii leo ni tarehe 2, tarehe 15 sio siku nyingi, tuone hiyo tarehe 15. Tukaondoka. Kufika tarehe 15 mwezi wa kwanza, tukaona nimempigia simu hajapokea, tukasema sio mbali, ngoja tutoke ofisini twende. Tukaenda pale gereji kwake. Cha ajabu kufika pale tulikutana na dada moja anavaa miwani mweupe mweupe, ni mtumishi wake pale. Akatuwai haraka, akatuambia bwana John hayupo, amesafiri yuko Dar es Salaam. Tukamwambia amesafiri lini? Akasema ana wiki 2 sasa. Lakini hatukuamini yale maneno. Tukasema bwana wewe unatufahamu, tuna gari yetu na tunajua ameiweka sehemu gani. Tunaomba tuingie tuangalie kama kuna chochote kimefanyika. Kufika pale tulikutana na kitu cha ajabu sana. Ile gari ilikuwa ya kubadilishwa parts za mbele, ni bumper, tires na rejeta iliguswa kidogo na nini, lakini engine ilikuwa iko vizuri. Alikuwa ametoa kila kitu, ameshusha engine, ametoa dashboard, ametoa siti zote 7, ametoa mpaka carpets za ndani. Yaani kafanya kitu ambacho huwezi hata ukasema nipe gari yangu nipeleke sehemu nyingine. Basi tukamkuta kijana mwingine alikuwa anafua pale, tukamuuliza hivi John yuko wapi? Akasema John yuko ndani amelala. Ikabidi tumrudie yule dada ambaye alitudanganya. Tukamwambia dada, sikiliza, sisi tumekuja hapa hata na gari ya serikali, kwa nini unatudanganya? Unajua tuna shida gani na huyu jamaa? Akasema oh, akaanza kutetemeka pale, msinipeleke polisi na nini, mimi niliambiwa niseme hivyo kwa kila mteja anayekuja. Kuanzia pale basi tukajua tumepigwa. Nilichokifanya kwa sababu nilikuwa na kwenye simu yangu nina namba ya afisa wa polisi Bwana Gwakisa, nikampigia simu nikamwambia ndugu yangu bwana, niko gereji fulani hapa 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 Mbauda. Akaniambia huyo tapeli huyo namjua huyo, pole sana bwana, yani wewe ni kama mtu wa tatu. Nikashtuka, yani mimi ni mtu wa tatu alafu na jamaa anaendelea tu kutembea mtaani. Basi baada ya pale nikawasiliana pia na ndugu mwingine wa PCCB. Akaniambia kaka, baadaye nikaona tumeongea naye akawa anarudisha kwa Gwakisa, lakini nikaona tena mbona tayari nimeshaongea naye, wacha niende mwenyewe PCCB. Nikaenda pale, nashukuru alinipokea vizuri na wakanichukua maelezo vizuri, wakasema na wenyewe wana taratibu zao ambao wanaweza kufuatilia ile swala, wakambana ule jamaa, na mwisho wa siku nikapata haki yangu, hizo hela alafu na gari yangu nikachukua. Kwa hiyo nashukuru walijitahidi, na mwisho wa siku walinipa feedback kwamba walijitahidi kwa njia zao, lakini walikuja kujua ule jamaa hata kwenye akaunti zake hana hela, ile inaingia na kutoka, inaingia na kutoka. Kwa hiyo akaniambia bwana, sasa ili swala kama ile unaweza ushauri mwingine, kwa sababu amekuja mkuu wa mkoa, tumpe muda labda ujaribu pia kuna nini, kwa sababu sio wewe tu, kwa sababu nilielezea hiyo hiyo tarehe 15 siku niliyoenda alikuja bwana mmoja pale anaendesha baiskeli, nikamdaka na kumuuliza, ndugu, una issue gani huku? Akaniambia ese, mimi na miaka 3 nilileta gari yangu huku nikalipa milioni 3,700,000, bado milioni 1 huyu jamaa hajaifanyia chochote. Kwa hiyo ni hali ambayo ilinichanganya zaidi katika ile siku kwamba kumbe sio peke yangu, ni watu wengi Na ukiangalia bado ukiingia pale unakuta kuna gari mpya zinaenda. Jamaa ana ka network fulani, hata anashirikiana na hao watu wa breakdown. Mtu unaweza ukapata shida haraka haraka uelewi upeleke wapi. Ukipata breakdown wanakulengesha kwa ule ule jamaa, kwa sababu na imani kwamba kuna chochote wanapata gari ikienda pale. Kwa hiyo baada ya pale ikabidi nianze kushirikisha wadau wengine. Niliweza kushirikisha swala langu afisa kazi mkoa, kwa sababu nilikutana naye nikamuuliza maswali, akaniambia sisi tunawasimamia wote private sector na za serikali. Kwa hiyo ndivyo muelezea kitu, akasema haiwezekani bwana, nipe basi vielelezo. Nikampa vielelezo vya malipo kwa sababu nilikuwa nalipa kwa benki. Kwa hiyo akaniambia hamna shida, mimi nitalifuatilia ili wewe kwa sasa usihangaike kwenda pale gereji wala usimpigie simu. Tutafuatilia, tutambana mpaka gari lako utakabidhiwa. Walienda tarehe 7 pale akiwa ameambatana na askari polisi pamoja na mtu wa salama. Kibaya zaidi walikagua lile jengo lote, hakukuta parts za gari yangu. Baadaye wakaniambia tumekagua lakini hatujaona parts zozote za gari yako pale zaidi ya ile gari ambayo yaani imebaki ni ile frame tu. Kwa hiyo wakajitahidi na wenyewe, akakubali akasema kwamba hamna shida, mimi kabla ya tarehe 29 mwezi wa pili gari itakuwa tayari nitawakabidhi, atapewa gari yake. Ilifika tarehe 29 ya mwezi wa pili hakuna chochote alichofanya na anajibu chochote. Yani yule jamaa sio muoga, yani ni binadamu wa ajabu sana, haogopi chochote, na anakwambia nikamateni, hata mkiambia kamata mimi peleka polisi, mimi haogopi kitu. Yani ni mtu ambaye sio binadamu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo tumehangaika sana. Baada ya pale watu wa idara ya kazi swala kushindikana, tarehe 24 mwezi wa 4 tukaenda pale tukamkuta, aliongea vitu vya ajabu sana ule bwana. Akamwambia bwana, kwanza mimi naaminika na serikali, na pale gereji kwake kuna gari ya serikali pale inavyosemekanika ni DFPA, sijui sasa iko ndani ya ofisi moja wapo ya serikali au ni ya mashirika mengine ambayo ya nani. Anasema unaona, mimi naletewa mpaka magari ya serikali. Kwanza hata hapa nasubiri gari ilikuwa kwenye msafara wa Mheshimiwa Rais, imechomoa airbag na isubiri hapa nifanyie kaka. Mimi naaminika. Kwa ni mtu ambaye anaaminisha watu hivyo, lakini yani lile ni genge tu la wahuni. Ukipeleka gari pale, cha kwanza anachofanya anakongoloa kila kitu na atakutengeneza katika mazingira ambayo lazima utatoa hela. Yaani ndio kipaji alichobarikiwa ule bwana. Ana uwezo na ushawishi mkubwa mno. Atakubana tu yani. Atakwambia unajua sasa kidogo kuna nini, utajikuta tu umetoa hela, lakini ukitoa basi imeenda na gari imeenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi kwa kweli kama Mtanzania, sehemu ya walioathiriwa na huyu jamaa anazidi kukamata watu. Mimi nimeenda juzi nimekuta magari mengine mapya ambayo sikuyaona. Na kuna magari nimeyaona mle tangu napeleka gari yangu alijatoka mpaka nasema nini kinaendelea humu ndani. Lakini kuna watu wamelizwa ndio hivyo, na wengine hawana kifua na hawajui hata pa kuanzia, wamemwachia Mungu. Ila Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi kwa kweli siwezi nikamwachia Mungu. Wewe upo, mkuu wa mkoa upo, vyombo vipo. Huyu ni Mchina tu anaishi kwa makaratasi, lazima ashughulikiwe. Asante.
Arusha oye! Ndo mambo ya Arusha, ndo mambo ya Wachina. Mimi nina taarifa nyingi sana kuhusiana na huyu Mchina. Juzi amekuja askofu. Askofu kabisa kamtapeli milioni 26. Of course kazi ilikuwa ni ya milioni 26, askofu alitoa milioni 21. Alikuwa bado milioni 5. Katapeli sasa hivi si ni mwezi wa ngapi? Hajatengeneza wala na mpango. Ina. Umesikia hayo mambo jamani? Basi msubirie OCD. Fanya juu chini, mfuate mwenyewe, usimpigie simu. Chukua gari langu. Chukua gari langu. Miraji mpeleke. Mfuate umlete popote alipo. Aende na la kwangu. Aiwe si diplomatic, aende na gari yenye kiyoyozi. Sasa naomba mtu wa uhamiaji na mtu wa kazi wasogee hapa mbele. Afisa uhamiaji na mwakilishi wa idara ya kazi. Naomba nitie afisa uhamiaji.
Huyo Mchina unamfahamu? Ana vibali halali vya kuishi? Hebu sema. Unamfahamu na ana vibali halali vya kuishi?
Ndiyo, namfahamu na ana vibali halali vya kuishi.
Hana vibali.
Ndiyo.
Hana vibali vya kuishi. Na mtandao wake ni mkubwa kama yule bwana alivyosema. Naomba afisa uhamiaji asogee hapa. Afande OCD, naomba Mchina yule aje kwanza nimuone, yaani yuko yukoje, mlete hapa kwanza. Alafu habari nyingine itaendelea, tuone hiyo serikali ambayo ameiweka mfukoni.
Mimi naye na kesi na huyo Mchina.
Na
Naomba OCD uendelee kubaki naye chini ya ulinzi wakati mkuu wa wilaya anakuja kwa maelekezo zaidi.
hapa sogea. Hey. Hey. Wewe una kesi nyingi za kitapeli ofisini. Mimi nimekupigia simu mara ngapi? Sema.
Mimi sijaona miss call.
Sijawahi kukupigia wewe simu. Ngoja. Sijawahi kupigia simu. Unanijua mimi ndio mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya shawahi kupigia simu?
Nimeshawahi kupiga ndio.
Sema, sema kwa sauti.
Mimi nimeshawahi kupigia wewe simu.
Ehe.
Ndio.
Ulikuwa na kesi gani?
Iko gari inatengeneza ile jamaa hajamaliza balance yangu milioni 6. Ndio iko pale naelewana mwisho mwezi namaliza.
Huyu Mchina kesi ambayo namwambia ni kesi ya askofu. Waliahidiana kutengeneza gari kwa milioni 26. Askofu katoa milioni 21, zikabaki milioni 5. Ameenda hajaona dalili yoyote ya kutengeneza gari, na Mchina ana majibu ya kubabaisha. Wewe watu wa China wenzako wa Beijing Construction, si ndio? Wanakudai nini?
Alishafikiri alishakamilishaga, lakini walikuwa
Walikuwa wanamdai mpaka wa China wenzie huyu. Noel njoo. Huyu unamfahamu?
Ndio najua.
Unamdai anakudai nini?
Gari yake ipo pale gereji ipo anafanya matengenezo.
Sema.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya anasema tu anafanya matengenezo, ukienda pale ni jambo la ajabu. Hata tukisema hapa labda tutoke hapa mwende pale, mtakachoona kwenye ile gari, licha ya kwamba nimemlipa milioni 11, hamna alichofanya.
Haya. Huyo mzee huyu. Wewe unamdai shilingi ngapi? Sema mzee.
Milioni mimi namdai kodi ya shilingi milioni 27.
Milioni 27. Na kuna wengine wengi wengi. Hapa kuna mawakili wamesimamia kesi za huyu bwana nyingi. Sasa mzee, uko mbele ya Pilato. Nimtende nini huyu mtu? Wamekufikisha kwa Pilato. Pilato anafanya nini? Sasa wewe huwezi ukaja kama mgeni kufanya shughuli hapo ukawa tapeli. Unadaiwa kila kona.
Alafu vibali vyako vya kuishi viko valid.
Nasema
Vibali vya kuishi.
hiyo passport yangu nani jana wakachukua hapa polisi. Passport yangu iko hapa polisi.
Kwa nini wamechukua?
Sasa sikiliza. Huyu bwana, watu wa uhamiaji njoo. Asubmit passport yake ya kusafiria, halafu nakupa mwezi mmoja, si ndio? Watu wote wanaokudai mambo haya mawili, aidha utengeneze magari yao kwa namna mlivyokubaliana, au utoe fedha waliokupa. Unanielewa?
Naelewa.
Eh?
Naelewa. Lakini
Wewe ukiniletea ujanja nitakuvuruga. Yaani nitakuvuruga kweli kweli mimi. Yaani hii michezo uliozoea sio mimi. Nitakuvuruga kweli kweli wewe.
kwa sababu wao wengine nazungumza sio wa kweli mkuu. Takuwa naonea.
Nani kati ya hawa ambayo sio mkweli? Mzee huyu mzee anaweza akakusingizia. Huyu mzee. Mzee anakudai kodi.
Hiyo mzee ni sawa, ndo mwenye eneo ya hiyo gereji.
Kodi yake iko wapi?
Na mwishowahi kukuja hapa ofisini hapa kwa ajili ya kufanya.
Kodi iko wapi?
Yeye kakata umeme na maji, hajalipa mimi mkataba pale, hataki kulipa mimi mkataba. Nikajenga pale, nikatumia gharama kubwa sana kujenga pale. Wanaambia mimi nafunguza mimi kama nani, waambie mimi aondoke. Kwa hiyo na mambo mingi, kwa hiyo saa nyingine labda tuende hata tuweke maana sheria iwe nipata haki yangu pia. Kwa sababu ukikuja hapo naongea hivyo mbele ya serikali, mbele ya mkuu kama hivyo, najua unaonea saa nyingine wanaongea ingine sio ukweli, naongea tu hivyo. Kwa hiyo
Wewe leta. Kwenye ule mkataba wenu matengenezo yalikuwa included kwenye mkataba au uliyafanya wewe kwa ajili ya kuboresha kazi yako unayoifanya? Mlikubaliana mzee kwamba mtatengeneza hapo atakukata au utamkata?
hiyo mzee haja kwa hiyo issue mshawahi kuenda mpaka kwa mkuu mkoa Arusha huko. Yeye kakata nani umeme na maji pale, hamna umeme na maji, ndio maana kuta magari wa nyingine ambao nachelewa. Pia ipo nyingine magari nyingi mimi nadai ambao nikatengeneza wao hela hajalipa mpaka juzi ipo kikao kwa mkuu mkoa hapa kafanyia kikao, mpaka wanaeleza wanalipa ndani ya wiki 2 mpaka mwisho mwezi.
Kama unajua kwamba gereji yako wamekata maji na umeme, kwa nini uliendelea kupokea magari?
Yaani hiyo gari mshaka muda kabla hiyo mzee hajakata hiyo nani, kabla hajakata hiyo umeme na maji.
Haya, kwa sababu huwezi kutengeneza magari, tuambie unawalipa lini warudishe magari yao, kwa sababu wameyaleta hakuna maji na umeme. Kwa maana hiyo hujatengeneza na fedha yao unayo. Tunaomba mpango wa kuwalipa hao watu.
Yaani sio haiwezi kutengeneza hiyo gari, bado ipo wanatengeneza. Sio kwa mfano kama ile, kwa mfano kama ile gari ambao wanalipa ile milioni 21, ile gari mshatengeneza asilimia zaidi ya asilimia 85.
Unatengeneza, umesema una maji una umeme.
Kwa hiyo sio kila kitu tu ni mimi labda tunakuwa na kosa.
Ngoja. Ngoja wewe mzee. Mzee, juzi OCD. Si nilikwambia ukaangalie na wale watu walienda wakaangalia, walikuta hiyo gari wametengeneza
Ndio mkuu. Hiyo gari mkuu imetengenezwa lakini haijafikia hata asilimia hata 50.
haijafikia hata 50%.
Na tulikubaliana kuwa mwisho wa mwezi huu ndo anamalizia, lakini si muda lini kama itakuwa itaisha.
Huyu bwana anatupotezea muda, si ndio? Hebu mchukue kwanza akatoe maelezo huko. Alafu watu wa uhamiaji, watu wa idara ya kazi, ingieni mzigoni. Najua ninachokimaanisha.
Ulipo mkuja.